Ni siri ya moyo wangu ndani, nacheka nje lakini kuna kilio rohoni. Hakuna ajuaye ninapopitia gizani, maana maisha yangu yamejaa siri moyoni. Kila ninaloficha ni siri ya moyo, maneno ninayonyamaza ni siri ya moyo. Hata nikisema bado naficha mengi, kwa sababu moyo wangu una siri nyingi. Siri ya moyo, kila kitu ni siri ya moyo. Ndani ya moyo kuna siri ya moyo, siri ya moyo.
Ina maana wewe kijana hautuoni ama? Jamani, au tumeshakuwa weusi wanangu? Maana mimi sijaelewa. Yaani baba yani panga kwangu, bado na mtu ananidharau. Hivi hii ni dharau au ni nini jamani wanangu?
Hivi mama mwenye nyumba una shida gani?
He, nyinyi mnamuelewa mwenzenu?
Nakwambia nini chako?
Au kwa sababu umejaza genge lile? Mabamia yamejaa, michicha, matembele nini, ndio maana sasa hivi dharau nyingi.
Wewe genge la kwako au la kwangu? Si ndugu zangu.
Dharau zake.
Ina maana hutuoni basi hata salamu.
Mimi na mambo yangu kichwani na nitaka kurukwa huko yana hata sielewi.
Alafu mwisho wa mwezi huo kodi yetu iko wapi?
Ehe, bora.
Tajuana tu mbele ya safari.
Tutajuana kivipi?
Mbeya sasa.
Ngasi bado hajafika, tukifika tutajuana.
Haya, safari njema baba.
Umeona alivyokuwa na dharau.
Siri ya moyo wangu, kila hatua ni siri ya moyo wangu, kila ndoto ni siri ya moyo wangu. Ninapopenda ni siri ya moyo.
Tupike basi maharage tu na matembele.
Nina.
Ah, maana ni kazi zingine hizo wanangu jamani. Yaani wanangu ni wavivu nyie watoto nyie. Haya wanangu, yaani kazi ndogo ndogo kama hizo mnanisaidia jamani wanangu. Kama hivi mpo likizo mnanisaidia kazi ndogo ndogo, kufua, kuosha vyombo, kufua. Sasa nyie jamani wanangu nyie, hamna kufua, hamna chochote mpaka mimi nioshe vyombo tena mie. Kama ndo uzazi wangu sasa nitafanyaje? Tuoshe vyombo haraka tupike. Vipi lakini uko shule?
Naendelea tu na
Mama, angalia TikTok watu TikTok, yani mtu anaruka beki kama hawana mifupa yani, angalia.
hivi wewe. Wewe una akili, unajitambua wewe? Yaani wewe baada ya uje utusaidie wenzako kazi hapa unasoma mambo ya TikTok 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 na wewe. Mama, hata shule ipo hivyo hivyo.
Hivi una akili kwanza wewe? Hichi TikTok TikTok. Ah, TikTok imekusaidia nini hapo ulipo? Yaani wacha kwenda kujisomea, wacha kuja kunisaidia kazi hapa unaangalia mambo ya TikTok. Kumbe ndio shuleni ipo hivi hivi.
Ipo hivyo hivyo.
Huyu yupo kama babake mtoka hapa.
Ndio maana anafeli.
Kajisomee huko ndani hebu. Narudisha hiyo simu yangu haraka. Ndio maana nakwambia hivi kila siku mseme mafuta akili za baba yenu. Ndio maana tumeachana na baba yenu kwa sababu mambo kama haya. Umeona huyu mtoto? Huyu kafuata akili ya baba yenu, hana akili yake pio kabisa. Lakini wewe jembe yangu nakutegemea, una akili kama yangu, shoga yangu. Tuendelee kuosha.
Hata nikisema bado naficha mengi, kwa sababu moyo wangu una siri nyingi. Siri ya moyo, kila kitu ni siri ya moyo, ndani ya moyo.
Vipi kutununia hivyo? Afadhali shoga yangu kuja. Maana mwanao simuelewi. Namuuliza vipi, mbona umetununia hivyo? Hata hajanijibu, kanisani akaingia ndani.
Au mmegombana? Maana nyinyi watoto nyinyi hamchelewi kugombana, mpo kama mapati.
Asijagombana mama.
Haya kanuna nini? Yaani nyinyi watoto, marejesho yanisumbue. Sio vikoba vinisumbue, ada zenu zinisumbue. Jamani bado wapangaji wanisumbue hivi safari mnataka mniue na pressure ama ni shida nini?
Mama, mwanao tu kanunia kanisani akaingia ndani.
Ah, mimi nimeshachoka. Wewe Adija we.
Maana yeye kanisani kaingia ndani.
Wewe Adija. Adija. Adija we. Haya kuna nini humu ndani?
Ni siri ya moyo, siri ya moyo. Kila kitu ni siri ya moyo wangu, kila hatua ni siri ya moyo wangu, kila ndoto ni siri ya moyo wangu. Ninapopenda ni siri ya moyo, ninapoumizwa ni siri ya moyo.